Nashukuru ndugu waandishi wa habari, mmekuja usiku huu, usiku wa manane, mmekuja airport kwa ajili ya kunisindikiza, na kiuhalisia nimefurahishwa na ujio wenu, na nitakachokifanya kwanza kabla mjanihoji, lazima muwe na dola. Nadhani mpate dola kidogo eh? USD. Ni watu wa USD nyie? Eh? Okay, all in all I'm so happy, nina furaha na naelekea Uturuki, nasafiri na Turkish Airline business class kwa sababu Silent Ocean hawataki utani, na lengo ni moja tu. Lengo tunaenda Uturuki kwa ajili ya kwenda kuambia Watanzania kwamba Silent Ocean this time around inasafirisha mpaka kwa ndege mizigo yote kutoka Uturuki kuja Tanzania. Ndege inatumika pia. Kwa hiyo utachagua wewe unataka meli au unataka ndege, wewe ndio utakayechagua. Silent Ocean ni kampuni ambayo kwa ujumla imejiwekea nguvu kubwa sana kwenye kutoa huduma zaidi. Ndio maana ukiona t-shirt yangu, shusha hapa waone. Soma hapa. Imeandikwaje?
Ukiagiza hujapoteza.
Ukiagiza hujapoteza.
Kwa sauti jamani, kuna dola.
Ukiagiza hujapoteza.
Ukiagiza hujapoteza.
Mkisema kwa sauti naongeza dola.
Ukiagiza hujapoteza.
Ukiagiza hujapoteza.
Ukiagiza hujapoteza na Silent Ocean. Wote waliopata dola nitawaongezea zingine dola USD. Na Silent Ocean, nyie sio waandishi wa habari. Silent Ocean inanisafirisha kwenda kuambia Watanzania namna ambavyo ukisafirisha mzigo kutoka Uturuki kuja Tanzania, ukiagiza na Silent Ocean hujapoteza. Zawadi ya gari bado iko pale, hali ya new model iko pale Silent Ocean. Kwa hiyo maisha ni mazuri. Acha mimi nikaenjoy. Wamesema niende pale nikae siku 7, nitakaa siku 7 Uturuki, alafu nitakwenda Dubai nitakaa siku 2 and then nitarudi hapa kwa ajili ya kuendelea na maisha mengine. Nikiwa Dubai nitakutana na Diamond Platnumz Lukuga. Kwa mara ya kwanza nitakuwa nimesafiri naye international. Sijawahi kusafiri na Diamond International, lakini kwa mara ya kwanza tutaenda Dubai, tutakutana naye pale Dubai. Diamond ana show Dubai. Umeelewa vizuri? Willy Paul ana show wapi?
Utatumbuiza?
Eh?
Utatumbuiza?
Diamond atumbuize nisitumbuize na mimi. Piga kama unatembelea mgongo wa Lukuga. Yeah? Yeah.
Mara mwisho ulikuwa na kichwa mviringo, alafu
Okay.
Yeah.
mlikuwa mnavua shati mnapakia mizigo, sasa hivi utakuwa peke yako.
Sasa hivi tangu ameanza kuvua shati tangu nimekuwa CEO wa 7 Media sijawahi kuvua shati, never.
Umejipangeje?
Mimi nina hela naweza kuvua shati, kuna watu watavua mashati kule na yeye anatakiwa avue shati mpaka apate hela. That is, mwambieni kichwa mviringo avue shati mpaka apate hela. So for me I'm going there kwa ajili ya Silent Ocean, naenda Uturuki na Mungu awajalie. Kuna mtu ana swali?
No, Baba Levo, umetaja issue ya Willy Paul na tulienda Nairobi tukasema tumesolve.
Nani ambaye pia ni
Sasa umesema Willy Paul anafanya show wapi?
Sijamtaja Willy Paul. Okay, sawa. Anafanya wapi kwani unavyojua wewe? Niambie.
Sasa kwa nini sasa?
Yameshaisha ya Willy Paul.
Sawa.
Neno limeniteleza tu.
Nani ambaye pia ni official ambassador, kwa maana balozi wa kampuni ya Silent Ocean? Maana tumeona mara nyingi wakati ukianza wewe anafuatia Mwijaku.
Mimi ndo balozi wa Silent Ocean, wengine wote ni unajua kwa Kiha ukisikia mtu anaitwa Hanangwa au Kirandage. Unajua maana ya Kirandage? Kirandage ni mtu kitatange, ni mtu yuko anahangaika huku na huku, hana pa kushika. Ndo hao wengine, lakini mimi ndo senior ambassador wa Silent Ocean Tanzania. Na mimi ndo nalipwa hela nyingi kuliko ambassador mwingine yoyote. Na mimi ndo nimepewa fursa ya kusafiri nchi nyingi kuliko ambassador mwingine yoyote. Natoka Uturuki naenda Dubai, Dubai nakutana na Kilimanjaro Star Cargo. Nikimaliza hapo ninakwenda moja kwa moja USA, Marekani. Wakati huo wakati naenda Marekani napitia Japan kwa ajili ya Jema Auto. Sijui kama unanielewa vizuri. Yes, nikiwa Uturuki ninaenda kuchukua mabegi pia ambayo lilipotea, ambalo watu wengi waliongea maneno mengi, na hilo begi vitu vitakapopatikana ndio vinaenda sasa kumpeleka jela mtu anaitwa Wakazi. Ya, kwa sababu alisema nimeiba, sema nimefanyaje. Sasa dokumenti zote watakavyonikabidhi nitazibeba. Wao wataonesha kama ndani kuna vitu gani na vitu gani.
Umeshamshtaki tayari.
Tayari Jumatatu nadhani kesi inaenda kupelekwa sasa mahakamani. Kwa yeah.
Umelichukulia serious eh?
Lakini Wakazi hayupo Tanzania.
Wala una shida. Sisi tunapeleka kesi mahakamani, ujumbe ameupata. Tumempa siku 7, tulimpa siku 7 kwa ajili ya kujibu tuhuma. Kama hajijibu chochote, tafsiri yake ni kwamba anataka jambo hili liende mahakamani. Wanasheria wako tayari, washalipwa hela na kila kitu kwa ajili ya kwenda mahakamani. Kwa hiyo Jumatatu wataenda mahakamani, mahakama itampa wito akiwa huko huko alipo aweze kuja kufika mahakamani. Asipokuja, kesi itasikilizwa upande mmoja na maamuzi yatafanyika.
Lakini wahusika wa lile bei wa zile simu wamesha kuelewa wewe. Umeshamaliza nao wamewaelewa.
Wahusika wa zile simu ambazo zilikuwa mle ndani wapo ambao wameelewa na wapo ambao walishirikiana na Wakazi.
Kwa hiyo hao walioshirikiana na wakazi wote tutakutana wapi? Mahakamani.
Okay.
Yeah.
La kumalizia labda Baba Levo.
Baba Levo, hongera sana. Tumeona mkeka wako umeitika milioni 107.
Yeah. Yes, 107.
Ya, sio 107 sio jambo dogo Baba Levo.
Nitawasaidia. Kuna watu wachache ambao hawajui betting, wanaongeongea vitu vingi sana katika kupitia Wasafi Bet.
Lakini pia Emily iliweke hili kwa sababu
Kupitia Wasafi Bet. Umeona sasa hivi ni saa ngapi?
Sana saa 9.
Saa 9. Sasa hivi saa 9 naweza nikabeti game ya Barcelona anacheza na timu nyingine. Leta simu yako nikuoneshe. Hapa hapa kupitia Wasafi Bet. Leta simu. Leta simu niwaonyeshe. Ndani ya Wasafi Bet kuna game inaitwa Wasafi League. Ipo Wasafi Bet.
Watu wanasema oh, Baba Levo piga changa, si nini.
Kwa hiyo sasa wewe usiwe na wasiwasi. Mtu yoyote ambaye anazungumzia betting za uchochoroni hawezi kujua vitu ambavyo vinaendelea Wasafi Bet. Mimi nitamuonesha namna ambavyo unaweza ukala hela. Unaweza ukambetia sasa hivi Barcelona anacheza usiku huu. Usiku huu na ukapata ukapeleka mkeka wako na ukapata hela. Pia Wasafi Bet walichotengeneza wanakupa option nyingi. Yanga anashinda. Yanga katoa kila option ambayo inatakiwa. Na ndio maana mimi naenda Uturuki nitamnunulia Mzize zawadi, vifaa vya mpira, vya kuchezea mpira, viatu na kila kitu. Nilikuwa nachati naye hapa. Nitamnunulia viatu, nitamnunulia vitu vyote vya kisasa kutoka Uturuki kwa ajili ya aendeleze kuwashindilia watu na sisi tuendelee kuokota fedha.
Kwa nini asiwe Edo Kumwembe awe Mzize?
Edo nishampa hela yake.
Milioni 3.
Umeona hii? Umeona hii? Hii hapa. Umeona? Hapa sasa hivi unaona huyu ni nani anayecheza hapa?
Manchester United
Manchester
Manchester United,
na Leicester.
anacheza na nani? Na Leicester.
Leicester City.
Ukibeti hapa ndani ya dakika 10 matokeo yanatoka. Hiyo inaitwa Wasafi League. Iko ndani ya Wasafi Bet. Hii hapa. Si Manchester huyu hapa? Una haya, nachagua ligi nyingine. Ngoja nikuchagulie ligi hapa ya Spain. Hii hapa ligi ya Spain. Hii hapa. Sawa? Umeona ligi Barcelona anacheza na nani? Barcelona anacheza na nani hapa?
Na Layo.
Na Rayo.
Yeah.
Ukimwekea Barcelona win, unasubiria ndani ya dakika 10 matokeo yanatoka na Barcelona anakuwa amekupa fedha. Sio kama unanielewa. Hiyo inaitwa Wasafi League. Iko ndani ya Wasafi Bet. Nendeni mkabeti. Sasa hivi hamnaga tu kwamba ligi zimesimama. Wasafi League ligi hazisimami.
Okay.
Kila baada ya dakika moja, ya dakika ya pili matokeo, dakika nyingine ligi inapangwa upya.
Mkamaria.
Sasa lazima mjue vitu. Hii iko Wasafi Bet peke yake. Njoo ucheze Wasafi League uokote hela. Sasa hivi unaweza kumbetia Barcelona anacheza, Manchester City anacheza sasa hivi usiku. Uongo kweli si?
Kweli.
Umeona? Sasa
Sasa Baba Levo kwenye milioni 107, Edo Kumwembe kweli milioni 3.
yeah. Edo tampa milioni 3 kwa sababu kuna mikeka mingine aishaye kunipa ikaliwa na hakunirudishia chochote. Kwa hiyo asione huu mkeka aliotoa ukanikala akaona ndo ametoa. Aishaye kunipa mikeka mingine na nikakosa na sikumdai chochote, nilitulia. Au sio bana? Kwa hiyo kwenye hili asijifanye kwamba ndo ameona kama kuna jambo lolote. Kwa kifupi ni kwamba milioni 3 inamtosha kwa sababu hizo hela hapa pilipo naisukumia Simba pia milioni 15. Natafuta ili nipate milioni 45.
Hii game ya leo, si ndio?
Game ambayo inacheza leo. Nasukuma milioni 15, nilikuwa nataka niweke 20 nipate 60, lakini naona kama mazingira yanaweza kaa ni magumu. Maana Simba hawaaminiki. Unajua kama unaweza kuamini Simba kwenye hela zako, unaweza ukajikuta unajinyonga, au sio bana? So all in all we are good na mimi nashukuru mmekuja airport na mmeokota USD. Mungu awasaidie na muwe na siku njema. Kuna lingine lolote?
Mimi na moja.
Niambie.
Nimeona kuna video unaonekana kwa studio na Diamond.
Yeah, niko mimi Diamond Platnumz.
Yeah, ningependa kujua ni kazi yenu nyingine ya pamoja ama?
Yes. Mimi nina wimbo na Diamond Platnumz unakuja, sitaki kutaja jina kwa sababu amenikataza, lakini ni roho yangu itanihangaika, sijui kama nitaweza. Ameniambia nisitaje jina la huo wimbo, lakini roho inanihangaika sana. Nina ngoma mpya na Diamond Platnumz, na hii ngoma kiuhalisia Diamond pekee yeye mwenyewe ndo ameilazimisha tuifanye. Mimi naogopa kufanya wimbo kwa sababu nataka nimalizie nyumba yangu. Nikifanya wimbo na Diamond inanigharimu zaidi ya milioni 50 kwa sababu ni star mkubwa. Lazima ufanye video kubwa, ufanye promotion kubwa. Sina namna yoyote, mzee wangu amesema tufanye, tutafanya, lakini sasa hivi nitamsukumizia baadhi ya majukumu anisaidie kulipa kwa sababu najenga. Siwezi kutoa hela ya simenti nikaenda kumpa densa. Siwezi. Sijui kama unanielewa. Au nikatoa hela yangu ya kununulia nondo nikaenda kumpa TikToker. Siwezi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu itabidi anisaidie yeye. Kwa sababu yeye ndo ameng'ang'ania tufanye, itabidi tufanye, ni baba yangu, utakataa. Unakataa mambo ya wazazi wewe.
Huwezi kukataa.
Lakini Baba Levo sasa hivi una hela, lakini sasa hivi.
Unatafuta laana Hela ninazo, lakini sasa nilisema naenda hapa, naenda Uturuki, naenda kununua malifti, naenda kununua nini. Jamani, sie nikaachwa na ndege. I'm so happy.
Sawa, safari njema.
Mimi nashukuruni sana, Mungu awajalie.